Bwana, niko maeneo ya Sinza Kivulini opposite na Mlimani City, na hapa niko ndani ya ofisi za Magari Sokoni. Nataka tuzungumze na CEO Bwana Samson, CEO wa Magari Sokoni, tuambie, tuzungumze naye kidogo kuhusiana na biashara yake ya magari, lakini tunaingia kwenye msimu ambao watu wengi wanaagiza sana magari. Atuambie sasa hivi ni gari gani ambalo lina trend sana sokoni. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB. Tunaenda kuzungumza na CEO wa Magari Sokoni, tupige naye story kuhusiana na magari, atuambie sasa hivi soko limekaa vipi. Ndugu yangu,
Naam boss, mambo vipi?
mambo vipi?
Safi, kwema?
Hongera sana.
Shukran sana.
Ofisi inavutia mzee wangu.
Tunajitahidi tahidi kiasi, si unajua bado.
Biashara ya magari kumbe inalipa eh?
Kila biashara inalipa, inategemea. Kila biashara inalipa.
Tegemea kichwani.
Inategemea wewe unaifanya vipi.
Hongera sana, ofisi inavutia, gari nimeona nyingi.
Ndio. Kawaida kwa Magari Sokoni. Sasa jina lenyewe Magari Sokoni, lazima ukutane na gari nyingi sababu hilo ndio soko la kuuza magari.
Na hizo zote ziko sokoni eh?
Zote zipo sokoni hapo.
Kwa hata mimi nikitoa kesha hapa sasa hivi naondoka nayo.
Ewa, kama kawaida.
Bwana, kwanza mimi nataka kusikia kutoka kwako, nianzie hapa. Kwa sasa hivi mimi nataka kufahamu hivi ni magari gani ambayo yanatoka sana sokoni?
Sasa kwenye kuuza magari, kila mtu ana nyanja yake ambayo amejiweka. Mfano kama mimi, kwa upande wangu mimi nimejikita sana kwenye gari za mwaka wa mbele. Kila muuza magari ana ladha yake na test yake. Mi test ambayo nimechagua kuwa nayo ni magari ya mwaka wa juu. 2013, 2015, tunaongelea Mercedes, tunaongelea BMW, tunaongelea Mazda, umeona. Sasa kwa mimi gari ambazo nauza sana ni hizo za mwaka huu 2013, 2012, tuseme 2010 kwenda juu ndio sehemu ambazo nimejikita sana. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye akaunti yangu ya Instagram, watu wengi ambao nafanya nao biashara ni watu wa magari ya mwaka wa juu. Ewa, lakini kuna dealer mwingine yeye amejikita kwenye magari used sana. Kila mtu na the way alivyo, ila mimi upande wangu sana deal na gari za mwaka wa juu, gari mpya nzuri.
Bwana, kuna hii watu wanapigwa sana kwenye kuagiza hii magari na tena sio mikoani tu. Unajua watu amepigwa kwenye gari, watu wanaweza kufikiria mikoani tu. Hata hapa hapa mjini Dar es Salaam kuna watu wanaagiza magari wanapigwa. Kwenu nyinyi Magari Sokoni huwa mnafanya nini au mnahakikisha vipi pesa ya mteja inakuwa salama, lakini pia gari inakuja ikiwa kwenye hali nzuri? Kuna watu ambao wanaagiza magari lakini akishakuja anakuja kupata gari ambalo haliko kwenye hali nzuri. Magari Sokoni mnahakikisha nini kuepukana na hii kadhia?
Kwanza naweza akasema kitu cha kwanza, watu ambao wanatapeli, unajua katika msafara wa mamba kuna kenge pia. Yaani katika ufanyabiashara kuna wafanyabiashara ambao wamenyooka na kuna wafanyabiashara ambao wana sifa mbaya. Sasa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anajitangaza sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kujikuta umeingia kwenye mikono wa tapeli, inatokea. Lakini ni vizuri sana zaidi pia upate reference. Mimi nimeshauzia watu wengi na wamenirefer kwa watu, marafiki, jamaa, ndugu. Kwa hiyo ni kutokana na mtu alishafanya naye kazi. Lakini wewe unaenda kumjaribu mtu ambaye hujawahi kufanya naye kazi na hakuna ndugu yako yote ambaye alishafanya naye kazi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, unajaribu, ni kama una beti. Ewa, lakini mimi naweza nikasema kwangu mimi sisi tumenyooka. Yaani hiyo kitu sawa, haiwezi kutokea hapo kwenye ofisi yangu. Gari kabla hatujakuletea tunazingatia sana grade. Grade za gari ni kitu kizuri sana. Tena unamwagizia mteja ili uendelee kumuuzia yule mteja na mteja aende akakurifaa kwa mwenzie. Natakiwa umpe kitu chenye ubora.
Bwana CEO, inasemekana Mazda ZX5 zinatoka sana sokoni hivi karibuni, na watu wanasema kwamba yawezekana zikaja kupoteza soko la Forester. Wewe unauza magari, unafahamu, mzoefu, lakini pia unafahamu ubora wa hizi gari mbili, Forester na Mazda. Inaweza ikatokea Mazda akamfunika Subaru, Forester?
Kwanza naweza nikasema hizo gari mbili ni ngumu Mazda kumfunika Forester kwa sababu Forester naye ana gari nzuri za mwaka wa juu katoa. Katoa gari za 2013, 14, gari nzuri tu katoa. Kwa hiyo labda Mazda anaweza akampiga haya magari Harrier, labda Vanguard, hizi gari za mwaka 2006. Hiyo inawezekana. Lakini kwa Forester na Mazda hawa sidhani kama ni competitor, sio competitor. Mazda anajitegemea. Mazda kinachomfanya ameenda vizuri ni ile engine ya diesel. Unajua sasa hivi watu wengi wanapenda magari ya diesel kwa sababu ya consumption ya mafuta. Lakini pia umeme ambao upo mule unaifanya ile gari inakuwa na comfortability kubwa sana kwenye barabara. Hicho tu, na shape yake ile kuna namna watu wameipenda.
Yani kuna namna wameielewa.
Kwa hiyo ni wakati sasa hivi naweza kusema ni kipindi cha kutrend cha Mazda, ni kipindi chake. Kitakuja Mazda zita trend, itakuja tena gari nyingine unajua ndio inavyo.
Hivi kumbe magari nayo yana vipindi kuna yani trend yanaenda trending kwenye vipindi.
Yana vipindi. Yes, kila gari ina kipindi. Sasa hivi ni kipindi cha Mazda.
Subaru Forester za 2013, kuna ndio vipindi vyao. Kwa hiyo kadri tunazidi kwenda zitakuja gari zingine ambazo na zenyewe zitapendwa hivyo hivyo. Inatokea kama kipindi cha nyuma, nani alikuwa anajua kwamba Verossa sasa hivi itakuwa ni gari ambayo watu hawaipendi? Verossa kipindi cha nyuma, sijui Opa, hizo ni gari ambazo zilitamba, Mabrevis, lakini sasa hivi tena zimeshapotea. Kwa hiyo ni kipindi chake sasa hivi, wacha watu wanunue, watu watambe.
Watu watano.
Itakuja kipindi cha gari nyingine hivyo hivyo.
Lakini hapa ofisini si zote zipo?
Zote zipo. Nazo hapo nje, nazo Mazda mbili, nazo na Subaru za mwaka wa juu.
Kwa ni wewe tu.
Wao tu washindwe.
Magari Sokoni mnajitofautisha vipi na wauzaji wengine hapa Dar es Salaam? Sio Dar es Salaam tu, hata mikoani wauzaji wa magari kila magari Tanzania, magari nini, agiza magari. Magari Sokoni wao wamejiweka vipi tofauti? Yaani kama ambavyo mimi nimefika hapa ofisi nimeipenda, nimeona Magari Sokoni wana ofisi nzuri. Huko sasa kwa wateja, nyinyi mmejitenga vipi kuonyesha kwamba Mazda, I mean Magari Sokoni sisi tuko tofauti?
Bwana, kwanza mimi naweza kukwambia tu, yani ukiingia hata kwenye akaunti yangu tu unaweza ukajua kwamba tofauti ni kubwa sana na dealers wengine. Mimi gari ambazo ninauza ni gari nzuri, ukiacha kusema nzuri, kali. Nikisema nzuri, unajua nikisema kali namaanisha kuna uzuri, yani kila kitu, yani upya, uzuri, hata unique. Mimi na gari kali. Na gari kali, na nauza gari kali. Na ndio maana yani kwingine inaweza kuwa Mazda ipo hapa na Mazda nyingine zipo huko, lakini Mazda ambayo ninayo mimi ni tofauti na hizo ambazo unanunua huko. Yaani ni tofauti. Hata nikikupostia, hata nikikutumia picha utajua kweli hii Mazda ina vitu fulani vingi sana ukilinganisha na hizo za kawaida. Yaani sinaga ukawaida kwenye gari zangu. Mimi gari ninayokupa ni kali. Ukawaida nimewachia wengine.
CEO, wahakikishie wateja wako usalama wa kila kitu ambacho utakifanya na Magari Sokoni.
Naweza nikasema kitu kimoja. Natoa hadi guarantee. Natoa hadi guarantee. Nampa mteja guarantee hadi ya miezi 2 ya engine na gearbox. Kwamba hii gari imekusumbua, njoo nikubadilishie nikupe gari nyingine. Hiyo ni kujiridhisha kwamba naamini kitu ninachokupa. Sina kona kona, yani naamini na nawaandikia guarantee kabisa kwamba hii gari leo tarehe hii nimekupatia, nakupa miezi 2 ya kuiangalia hii gari. Ikileta shida nirudishie.
Nataka nisikie hiki cha mwisho, labda kwa uzoefu ulionao, hebu share kwangu mimi. Kuna changamoto gani kwenye hizi biashara za magari? Hivi mnafanya biashara za magari, mtu anaweza kufikiri labda ni easy kwa sababu unajua gari ni fahari. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara ya magari ni fahari zaidi. Tuambie kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyinyi?
Changamoto mimi naweza kusema changamoto kwenye biashara yote zipo. Ila mimi naweza kusema changamoto ambazo nakutana nazo ni za kawaida. Hakuna changamoto ambayo inaweza kusema eti kwamba ndio inatukwamisha, changamoto za kawaida. Wateja anatakiwa kuwaelewa. Unajua wateja wanatofautiana. Kuna mteja mwingine the way ili ufanye naye biashara unatakiwa uwe na subra. Kuna mteja mwingine yeye ni mzungu yuko straight. Kuna mteja mwingine lazima akusumbue. Kwa hiyo changamoto kubwa yani sisi tunatakiwa Mungu atusaidie tupate subra ya kila mtu. Kuna mtu mwingine anaweza anataka kukagua, anaweza akakagua gari zako hata 30 zote akazikagua na asinunue. Na akaja siku ya pili yake tena akataka kuzikagua hizo hizo. Kwa hiyo sometimes subra na hekima inatakiwa sana kwenye biashara ili uweze kusustain kwa muda mrefu. Kwa sababu watu wanakuja wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi ujue kila mtu namna ya kumhandle kama mteja, kwamba ujue huyu ni mteja, na mteja mwingine yani ili kufanya maamuzi ina take time, inabidi umvumilie. Dealers nikiongea hivi dealers wanaelewa. Kuna jamii moja iko maeneo fulani hivi au yani mpaka akague gari za Dar es Salaam nzima. Yaani yeye ndo achague gari moja. Kuna jamaa zangu wako pale maeneo ya Upanga Upanga. Yaani huyo mpaka akague, kama anatafuta ST lazima akague ST zote za Dar es Salaam.
Yaani zote
Akishamaliza ndo anachagua. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo ukikutana naye kuna changamoto. Kwa hiyo sometimes inabidi ujue namna ya kudeal naye, unajua huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, ujue namna ya kwenda nao. Ewa, hivyo.
Magari Sokoni mimi nimefurahi.
Karibu sana.
Nimefurahi kuwa na wewe hapa, nimefurahi kufanya hiki kipindi na wewe.
Karibu sana, karibu sana.
Mimi nitakula, nitarudi hapa niagize.
Wewe tu. Tuko 24/7. Uzuri na mimi simu yangu napokea masaa 24.
Aha.
Mimi ninapokea simu za wateja hadi saa 7 usiku. Mtu na nampa maelekezo, nampa assist anayohitaji.
Na unapata msaada.
Hadi saa 7 usiku nafanya communication. Kwa hiyo sometimes tutajitahidi tutaongeza customer service calls nyingine ili tuweze ku accommodate, kwa sababu watu simu ni nyingi na unakuta ni ngumu kumpa simu yangu mtu yoyote ajibu, kwa sababu kuna vitu vingine ni ngumu sana kufanya maamuzi kwenye price. Naweza nikampa customer service, lakini kwenye negotiation itakumwia vigumu kujua kwamba mimi nimeseti price yangu siwezi kuuza kiasi gani, au naweza, au niko kwenye position gani ya naweza nikaa niko kwenye position ya kutoa discount kubwa, lakini customer service wangu asijue.
Na uzuri CEO magari si unayaelewa vizuri, na akija mteja unaweza kumpa assistance ukamshauri bwana hiki hiki kiko hivi hapa, ili bora wake liko hapa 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 na hapa.
Yaani hapo ndo bingwa kabisa.
Ah bwana.
Yaani hapo ndo bingwa kabisa, hapo ndo nimezaliwa kabisa.
Ah, magari sokoni bwana.
Sure. Yaani kwenye issue, kwenye hiyo idara ya kumchanganulia, kumweleza na kumshauri mteja, bwana chukua hii hapa. Kitu cha kwanza navaa viatu vya mteja. Unajua sometimes tukiwa tunataka ndio tunatafuta hela, lakini chukua hela mteja lakini mpe kitu ambacho kitamfaa. Nachukua hela yako lakini hela yako nimeiweka katika kitu ambacho kitakufaa, kitakusaidia. Kesho unaenda kule unaendesha gari, watu watasema fulani ana gari nzuri. Kwamba hela yako ndio nimeichukua lakini nimekuachia alama ambayo itaishi. Ukikaa ukiangalia gari unasema Magari Sokoni hapa kweli alifanya jambo mpaka leo, na aisee huyu jamaa ni kiboko kabisa.
Alifanyia jambo. Anagundua ni ndugu.
Anajua kabisa huyu jamaa yani hata kama hela alichukua aisee ilikuwa halali kabisa achukue hii hela. Unampa kitu ambacho yani unasema yeye mwenyewe roho yake popote alipo anasema Magari Sokoni itabidi rudi tena kwako, hakuna namna.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Sana, karibu sana.
Ubarikiwe.
Na wewe pia boss.